Na leo hapa tutakabidhi vifaa kwa ajili ya ujenzi ambayo ni cement aina ya Twiga ambayo itatumika kwa ujenzi wa madarasa ambayo tuliombwa madarasa kama 100 hivi yatakayoweza kutosheleza watoto wasiopungua 8,000. Tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba wale maadui wetu watatu wale ambaye ni ujinga, umaskini na maradhi, tunaendelea kuwapiga ili tuweze kuwashinda. Katika kuthibitisha hilo, leo hapa tutakabidhi hii cement ili watoto wetu wakaweze kupata madarasa, lakini pia tunapenda kupitia hili swala, kwa sababu ni masuala ya kimaendeleo, tunapenda kualika wadau wengine wa maendeleo waweze nao kusikia maombi haya ya wadau ili waweze kuitikia na kutoa chochote ambacho wangeweza kutoa.
Kwa hiyo kwa namna hiyo, kama alivyoongea meneja, leo tayari tumepata kupitia ofisi ya mbunge tumepata saruji mifuko 100 ambayo tumekabidhiwa hivi punde. Na mimi kwa niaba ya mheshimiwa mbunge kwanza niwashukuru sana meneja, nishukuru bodi, nishukuru management nzima ya Azania Benki. Kwa hiki mlichotoa kidogo kwetu ni kikubwa sana. Tunashukuru sana, lakini tunaendelea kuwaita, uhitaji ni mkubwa. Sisi kama ofisi, kama mbunge ameendelea kujinasibu. Yeye anahitaji wananchi waweke misingi, yeye anatoa tofali. Mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa miaka 5, yaliyofanyika ni makubwa na huenda ndio yamewavuta hata ninyi leo kuja kuungana nasi kwa maana ya kumuunga mkono. Kwa hiyo kwa muktadha huo na kwa muda huu naomba tu nimkabidhi mkurugenzi kwa ajili sasa ya uzalishaji tofali zisambae mashuleni. Mkurugenzi, tupokee mzigo huu kutoka Azania Benki.
Sisi kwa mujibu wa sheria tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira wezeshi kwa wafanya biashara na wananchi kuweza kufikia huduma za kifedha ndani ya eneo letu. Kwa hiyo jambo hili la kutoa mifuko 100 ya sementi leo kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya elimu ndani ya halmashauri yetu ya manispaa ya Ilemela ni jambo kubwa, na sementi hii itafanya kazi iliyokusudiwa, kwamba ninyi ni sehemu ya wale wadau ambao mmekuwa mkishirikiana na Mheshimiwa mbunge katika kuhakikisha kabisa kwamba watoto wa halmashauri hii wanapata elimu, na elimu ndio itakuwa ni mkombozi wa maisha yetu sisi tuliopo leo ofisini, lakini hao wanaokuja, kwa sababu wanasema bila elimu hakuna jambo lolote la msingi ambalo linaweza ikafanyika. Tunahitaji sana sana watoto wetu wasome masomo ya sayansi, kama ambavyo Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli amekuwa akihimiza kila wakati kwamba Tanzania hii ni nchi tajiri, na kwa hiyo tutoe kwenye uchumi tulionao twende kwenye uchumi wa kati na viwanda. Kwa hiyo na imani kwa michango hii na ya ninyi Azania Benki na wadau wengine tutafikia ndoto ya Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kabisa kwamba tukiwa na vijana wengi waliosoma masomo ya sayansi, maana yake hata viwanda anavyovihubiri leo vitaweza kuwa na watendaji wazuri kwa siku za usoni. Hongereni sana Azania Benki, hongera sana ofisi ya mbunge. Ni rai yangu kwamba tuhakikishe tunapeleka watoto shule, lakini pia tuhakikishe tunashiriki kikamilifu shughuli za maendeleo. Hapa tunao utaratibu, wananchi wanajenga msingi, mbunge anatoa matofali, na baada ya matofali wakiwa wameenda shuleni, wananchi wanaendelea kujenga kukamilisha ile boma, na baada ya boma kukamilika, halmashauri ya manispaa ya Ilemela inaingia pale kwa ajili ya kufanya ukamilishaji. Tumekuwa tukifanya hivyo, na kwa kweli yapo mafanikio makubwa ambayo tunaweza tukajipigia mfano katika taifa hili la Tanzania.
Kama ulivyozungumza kwamba hii ni awamu tu ya kwanza. Awamu ya kwanza mmeweza kufanya sapoti, si haba, ni sapoti kubwa. Mifuko 100 kwa hesabu za haraka haraka, maana yake kila mfuko ukitoa matofali 30, tuna matofali 3,000. Matofali 3,000 maana yake tumeshainua boma, tumeshainua darasa. Maana nyingine tumeshamwepusha mtoto kukaa chini, tumeshamwepusha mtoto kukaa mazingira ambayo si rafiki kwa ajili ya shule. Kwa ni wazi kwamba uwekezaji mnaofanya kama alivyozungumza mkurugenzi kwamba mnarudisha fadhila Lakini ni zaidi ya fadhila. Benki kama benki of course inafanya biashara, benki ina support pia government katika mipango yake, lakini bado indirectly nyinyi mnatengeneza market pia, kwa sababu mnaposupport hii mifuko, maanake tutakuwa na wasomi. Wilaya yetu itapata wasomi wa kutosha, watoto watapenda shule, mazingira ya shule yatakuwa ni mazuri, wataingia, watasoma. Wakishakuwa wasomi, tutapata viongozi wa kitaifa, tutapata mameneja wa benki, tutapata wafanyabiashara wakubwa wa kimataifa, na siku ya mwisho watarejea kwenye benki hii na benki zingine, watatoa support, watachukua mikopo, watafanya nini. Kwa hiyo itaifanya benki iwe sustainable, benki iendelee kufanya biashara hii hapa na kuendelea kutoa huduma. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukupongeza wewe, kuipongeza bodi ya wadhamini chini ya mwenyekiti wao pamoja na management kwa ujumla kwa huduma hii ambayo mmeweza kumsupport mheshimiwa mbunge wetu. Lakini pili, nichukue nafasi hii pia kumshukuru mheshimiwa mbunge. Anao maono na ndoto nyingi ambazo anaziishi kama mheshimiwa rais anavyoziishi. Hii ndio timu ambayo inamsaidia mheshimiwa rais katika kutekeleza majukumu na kutimiza zile ndoto. Kwa hiyo yeye ni mpambanaji, na wakati mwingine sisi wanaeleweka tunamuita Shimba Ngema. Manake ni simba jike ambalo linasaka kila sehemu. Sasa hii Shimba Ngema bila kupiga sauti, nadhani hii mifuko isingekuwepo. Mbunge wetu amefanya mambo mengi, amejitolea katika rasilimali ya uandaaji. Wananchi wetu wanaandaa misingi, lakini upande wa tofali anaingia. In fact anaingia kwenye resources zake pamoja na kumobilize wadau. Kwa hiyo ni kazi nzuri ambayo inafanywa na mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo nikubaliana nalo hilo hapo. Lakini pili, nimshukuru pia na mkurugenzi wetu kwa maana ya kwamba yeye ndio anayo timu, yeye ndio amekasimisha madaraka ya management, shughuli za kimaendeleo. Kwa hiyo anapofanya vizuri kule, na nyinyi anaendelea kuwajengea imani wadau. Kwa hiyo mnaendelea kutusupport. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba management iliyoko chini ya mkurugenzi wetu itatekeleza majukumu haya, na naamini kwamba itafanya hiyo kazi. Na bahati nzuri mkurugenzi anao mradi pia wa ufyatuaji tofali katika kusapoti shughuli za mheshimiwa mbunge. Mashine iko pale, watu wa kufanya kazi wako pale, na mashine ina uwezo, ina capacity inatoa tofali 5,000 kwa siku moja. Kwa maana nyingine tofali 3,000 ni kazi ya siku moja itafanyika. Kwa hiyo kupitia hili sasa, kwa niaba ya mheshimiwa mkuu wa wilaya, kiongozi wa serikali katika wilaya, nitoe wito kwa wadau wengine. Naomba nao waone pia, isiwe lazima kwamba tokee Shimba Ngema akaombe msaada au mkurugenzi au mkuu wa wilaya. Walione ili wawiwe, kwa sababu taifa hili ni letu sote. Taifa tukiliacha taifa hili tukaacha kuweka watoto wetu katika mazingira mazuri ya kusomea vizuri, maana yake tunajiangusha sisi wenyewe. Maana madaktari ambao watakuja kupambana na malipuko ya magonjwa kama haya hapa watatoka katika taasisi zetu, katika mazingira yetu haya. Kwa hiyo tuendelee kuungana kwa pamoja kama jinsi ambavyo amezungumza katibu mwakilishi wa mbunge, tunafanya kazi kwa pamoja, ofisi ya mbunge, ofisi ya mkurugenzi na ofisi ya mkuu wa wilaya. Sisi ni timu moja, tunashirikiana katika kuhimiza wananchi masuala ya kimaendeleo.
Je, unajiuliza ni wapi? Haha, usipate shida. Ni wale wale magwiji wa nguo za kike na za kiume mjini. Hawa ni Messi Fashionable Clothes. Tunauza nguo jumla na rejareja ndani na nje ya nchi. Usichokifahamu, nguo zetu zinatoka Uturuki na Marekani. Na hii pia ndo moja special. Tunapamba kumbi za sherehe mbalimbali. Tupo barabara ya Uhuru Road, kabla na Nuru FM Radio, Iringa, Tanzania. Wasiliana nasi leo kwa 0715 6954 72. Pia hatupo nyuma ya mtandao, tunapatikana Instagram kama Messi Fashionable Clothes, na ndiyo habari ya mjini.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke, Yesu atupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.